Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya neema na fadhili ambazo umeachilia juu yetu, ambazo Bwana wa mabwana ni za kubarikiwa, ni za kuinuliwa katika jina la Yesu. Naposhiriki hili neno na wasikilizaji wetu wote mahali walipo, naomba ya kwamba Mungu ukawatende mema, nami pia ukanisaidie tunapolileta hili neno kutoka studio hizi za Ujuzi Radio. Katika jina la Yesu tumeomba na kila mmoja tukasema amina, amina, amina. Wow, tuko live on Facebook. My Facebook page is Anderson Mwiti. We are on the live pale na naona tayari kuna watu wameanza kujoin na Mungu wa mbinguni wabariki sana. Naona Muhiro na Nyuki tayari ashaingia pale kwenye Facebook live na nashukuru Mungu sana kwa wote ambao mnazidi kuingia pale kwenye Facebook live na najua ya kwamba Mungu anaenda kuwabariki sana. Tuko katika kitabu cha Waefeso sura ya 6. Na Tuesday tuliachia katika responsibility, maana nilisema wapendwa, ni vizuri sana tujue ya kwamba God is concerned about how we live. That was number one as we began in chapter number 1. As we proceeded, we saw that God is concerned about how we live with our relationship na yeye. Our relationship with God matters a lot. And now we are in the third portion of this book that speaks about our relationship with other people. Na watu hawajali vile ambavyo watu wengine wanawaona. They don't care how they live with other people. But I want to tell you, uhusiano wako na Mungu inajalisha sana vile unavyokaa na watu wengine. And we began in chapter number 5, tukimalizia pale on the how we relate with our families, how we relate with our spouses. Na nilisema ya kwamba my brother, my sister, God is so concerned about how you live with your wife. God is so concerned about how you live with your husband. God is so concerned about how you relate to one another. Na tumesoma hayo katika sura ya 5, tukamalizia sura ya 6 pale mstari wa 4, where we saw that God is also concerned about how you relate with your parents. God is concerned about your relationship between you and your parents ambao kwa neema ya Bwana walitumika kukuleta katika dunia hii. Oh yes, he is concerned about this vessel that he used. Maandiko inasema ya kwamba in John chapter number 1, we were born not in the will of men but in the will of God. Mungu alitujua kabla hatujaumbwa kwa tumbo za mama zetu, that is Jeremiah chapter 1 verse 5. Lakini kuna watu alitumia. Your father had to meet your mother for you to be born the person you are. Ni vizuri kuelewa mpendwa ya kwamba we are here on assignment and everything. Tunapoangalia katika kila sekta, chochote kile ambacho unaweza kutumia, unaweza tumia magari, unaweza tumia nyumba, unaweza tumia anything. Kile kitu ambacho kimeumbwa kinaumbangwa ama kinatengenezwa kulingana na kazi ambayo mwenye hiyo kitu anataka kufanya nayo. Kama unataka kwenda kulima shamba, wewe tengeneza Mercedes Benz, yaani kagari tu Mercedes Suzu personal, ukaseme hii gari ni ya kulima. Hapana, ile gari inatengenezwa with mind ya kwamba kuna mtu ambaye haendi mashambani, yeye kazi yake ni ya kwenda kwa lami polepole, anaingia kwa ofisi. Mtu ambaye alitengeneza tingatinga ya kulima ni kwa sababu alikuwa ameona shamba inahitaji kulimwa. Akaona shamba inahitaji kung'olewa vizingiti fulani, akatengeneza trakta according to the work ambayo inakuja kufanya. Ni vizuri mpendwa, ni kuambia kwamba we are God's workmanship. That is what the Bible says in Ephesians chapter 2 verse number 10. We are the workmanship of God. Yani sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Vile ambavyo uko na kazi unayoifanya, basi wewe ni project ya Mungu, wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Yaani Mungu alipoona kazi iliyo mbele katika dunia hii ya kufanywa, alikuunda wewe, alikutengeneza wewe, alikuumba wewe. Yaani uliumbwa kulingana na kazi uliyokuja kufanya hapa duniani. You are designed not to fill the earth, But because there is work for you to do. Na ndio sababu tuliumbwa tukiwa tofauti tofauti. Na hapa ndio husema ya kwamba nobody should be a nobody. Hakuna mtu ambaye anastahili kuwa mtu wa bure. There is nobody who was created to be a nobody. Kwa sababu kile ambacho uliumbwa kufanya, it was already there before you came. The problem is when we live without knowing the purpose for which we came. Maana unaweza kuishi katika maisha and you live as a copycat. Yani unaishi you just live copying what others are doing, trying to be like so and so, trying to be like so and so. Why? Because you have not discovered. Remember, brothers and sisters, as you hear me, we never came on this earth to make ourselves anything. The best thing you can do is to discover yourself, because the maker is the one who knows the purpose. So you cannot make yourself anything. You can only discover who you are. And it is my prayer in the name of Jesus. Wewe unayenisikia kwa radio, you that is on live Facebook, may you discover yourself. When you discover yourself, you are not in competition with anyone. You are in competition with your purpose. Oh my God. When you discover who you are, when you discover what you came here to do, you are never in competition with anyone. You begin to compete with your purpose. You begin to compete with your vision. You begin to compete with the dream that God has put in the inside of you. And I pray in the name of Jesus, may God help you. May God be with you. May God strengthen you, that you shall fulfill the purpose for which He created you. I'm saying all this to tell you, mama yako, baba yako, God used them. Alikuwa anajua it is only that mama, huyo mama ambaye leo nilisema on Tuesday, huyo mama ambaye leo unaangalia unadharau, huyo mama mzee ambaye unaangalia leo unasema mimi hata nilipata pesa, huyo mzee ambaye leo unaona kama amezeeka sana, there was no other way for you to come here on earth. Oh, Mazia Kayaba. There was no other way. Anaweza kuwa hajasoma, but there was no other way for God to make a man like you, ili kwamba utimize kusudi ambalo Mungu alikuwa nalo duniani. You know why you are spending your time ukidharau wazazi, ukidharau watu, ukiona mimi nilionewa, ukiona mimi ni wa bure, ukiona watu ni wa bure. Why are you spending all this time? It is because you have not discovered why you came here. Brothers and sisters, you are here with a purpose, and everyone who fulfills their purpose becomes a star. Oh my God. I'm not just talking about your star shining. Today we are teaching about your star shining. I'm saying you should be the star yourself. The Bible says those who lead many to righteousness will shine like the stars of heaven. You should be the star yourself. If only you discover yourself. If only you run your race. Hebrews chapter 12 and verse number 2-3. The Bible saying that every one of us, we have a crowd of witnesses. We have a crowd of witnesses looking up unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him, he endured the cross, he despised the shame, and today he sits at the right hand of God interceding for us. And then the Bible says, having this in mind, let us all run our race, the race that is marked for us. Brothers and sisters hearing me today, usikimbie mbio ya mtu, hautaiweza. Tafuta kuelewa mbio yako. Tafuta kuelewa mbio yako. That is why you are designed vile ambavyo ulivyo, kwa sababu ulikuwa na kazi unakuja kufanya. I finished up with that portion. I want us to move on. That's why we were on Tuesday. I just wanted to do a recap. This day, God, I want you to understand, God is concerned about how you relate with your employer, how you relate with the people you work with, how you relate with your boss. Hear me, I'm reading the Bible. And today, I want to speak about work.
From the Bible. We are reading line by line of the book of Ephesians. Najua kuna sentence ungetaka turuke kwa sababu it doesn't favor you. But God commanded me in these sessions to go through line by line of the book of Ephesians. I know there are people who are getting helped in this. And so today, we are in verse number 5 of the book of Ephesians, chapter number 6. We begin from chapter number 5, chapter 6, verse number 5, sorry. The Bible says, slaves obey, be obedient to those who are your earthly masters with respect for authority. With respect for authority and with a sincere heart. I'm reading from the Amplified Bible. And with a sincere heart, seeking to please them as service to Christ. Ay, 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 ay. Not in the way of eye service, working only when somebody is watching you and only to please men, but as slaves of Christ, doing the will of God from your heart. Did you know that doing work is the will of God? Aha, rendering service with goodwill as to the Lord, not only to men. Knowing that whatever good thing each one does, he will receive this back from the Lord, whether he is slave or free. Verse 9. You masters, neno la Mungu ukata kuwili. When we talked about the husband, the same Bible talked about the wife. Here, the Bible is talking about those who work and also is speaking about those who are in authority or are masters or are bosses. You masters, do the same, showing goodwill towards them, and then give up threatening and abusive ones, knowing that he who is both their true master is also your master in heaven, and there is no partiality with him, regardless of the earthly status. God help us today. Leo mpendwa, nataka nikuzungumzie, nikuambie God is concerned about how you work. God is concerned about how you work. Work is sacred. Work is holy. How you work matters to God. Kazi unayoifanya, jinsi unavyoifanya, it matters a lot to God. My sister, my brother, usiwe tu kanisani wewe ni mzuri sana. Usiwe tu kanisani ya kwamba pale tunakujua wewe ni dada ndugu mzuri sana. But God is concerned also. What are you doing? Katikati ya Jumatatu na Jumamosi, what have you been doing? God is concerned about how you work. Our relationship with those who we work for and our relationship with those who work for us matters to God. Let's go to the word of God. Maandiko inasema wale ambao wanafanya kazi, wale ambao tutumie maneno ya leo, in those days it was about slaves and masters. Today we talk about employees and employers. Hear me, God is concerned about you. Na anasema ya kwamba be obedient to those who are your seniors. Be obedient to those who are your employers. Be obedient to them. It doesn't matter how you jump in church, how you do a lot of things in church. God is concerned. Vile ambavyo unavyofanya kazi mpendwa, inajalisha mbele ya Mungu. Kwa hiyo kazi ulioajiriwa leo inajalisha vile ambavyo unavyoifanya. Kuna wakati mmoja watu walikuwa wananifanyia kazi, na kulikuwa wakati kama huu msimu wa mvua. Sasa wakiona mawingu imeshikana kidogo, mimi nasikia watu wanasema, Mwokozi amekuja.
Mwokozi amekuja. Mimi sikujua mwokozi ni nani mpaka siku moja jamaa moja ndiye aliniambia, unajua mwokozi ni mvua. So kile hawa jamaa wanakaa pale wakiomba ni kwamba kunyeshe ndio washindwe kufanya kazi waende nyumbani, kwa sababu bado nitawalipa kazi ya siku. Hey, mpendwa, nataka unielewe vizuri. Maandiko inasema ya kwamba wewe vile ambavyo unavyofanya kazi inajalisha kwake Mungu wa mbinguni. Maandiko inasema hold them with respect for authority with sincere heart, seeking to please them as to Christ. Ile kazi unayoifanya mpendwa, maandiko inasema ifanye ni kana kwamba ni Kristo unafanyia. Ifanye ni kana kwamba ni Kristo unafanyia. Watu wengi wako limited na mshahara wanaopata, na kwa hivyo wanafanya kazi kulingana, what am I getting out of this? Nisikie mpendwa, nikuambie, baraka ya Mungu inapita mshahara wako. Oh my God. Baraka ya Mungu ni zaidi ya mshahara wako. I tell people in church, I love to see people who live beyond their salary. Yani maisha wanaoishi na mshahara wanaolipwa ni vitu mbili tofauti. Kwa sababu gani? God is able to command a blessing that is much more than your salary. What is the problem we have today? Tunakaa tukitazama, ninalipwa ngapi? Ninapata nini? Nisikie mpendwa, as you work, know that God is watching. God is watching. Unaweza tumikia Mungu kwa madhabahu, unaweza kuimba kwaya ndanda yangu, unaweza kuwa usher kanisani, lakini bado umasikini ukufuate. Watu wanauliza, na si huyu dada ameishi kanisani, na si huyu ndugu ameishi kanisani, kwani maisha yake haibadiliki? Je, ulipokuwa kwa ofisi Jumatano ulifanya nini? Je, ulipokuwa kwa ofisi Alhamisi ulifanya nini? Je, ulipopewa pesa ya mkubwa ulimpatia ama hukumpatia? Nisikie mpendwa, it matters to God how you relate with your master. It matters to God. It matters to God. In fact, we need to remember ya kwamba when the Bible is being written in these days, the Bible is talking about slaves. Slaves hawakuwa wanalipwa. Slaves hawakuwa watu wa kuheshimiwa, lakini bado the Bible demanded that you slaves obey your master. Wewe mtu wa Mungu, siku ya leo unauliza pesa zangu zinaendanga wapi? Mbona sioni chochote na vile nimefanya kazi? Je, are you faithful at your work? Are you faithful with your hours? Are you faithful? Ile kitabu iko hapo kwa geti ya kuandika masaa ile unafika kazi. Leo uliandika ulifika saa ngapi? Unachelewa, lakini kwa sababu unajua mdosi hayuko, unasema 7:00 I was here. Na waliokuwa kule waliona uliingia 7:45. Mungu anaangalia, Mungu anatazama, Mungu anauliza, what person is this? Where is your strength? Number two. Number one, I've said be faithful. Number two, ukitaka kuona baraka za Mungu, work with all your strength. Maandiko inasema ya kwamba whatever your hands finds to do, ifanye kwa nguvu zako zote. Nataka nikuambie mpendwa, kama hauwezi fanya kazi ya mtu kwa bidii, sahau kuwahi kuwa na kazi yako. Nisikie tena nikuambie, kama hauwezi fanya ya mtu kwa bidii, sahau kuwahi kuwa na yako. Kama huwezi tunza gari ya mtu, wewe driver, sahau kuwahi kuwa na gari yako. Wewe mama uliachwa kwa nyumba ya mtu unamfanyia kazi, kama hautaiosha vizuri, utaishi kwa nyumba ambayo haina floor, kwa sababu Mungu si mdhalimu.
Ukiwa mwaminifu, Mungu atakulipa kwa uaminifu wako. Mungu atakulipa kwa uaminifu wako. Ukifagia dasta, unaigiza chini ya carpet, tena ufanye kwa furaha, yaani unafanya kwa hasira na chuki. Mtu amekupatia kazi, lakini unaifanya kwa chuki mingi, ni kana kwamba ni pesa zako ako nazo anafanyia kazi. Unakasirika, unafanya kwa roho mbaya, unafanya ukihesabu faida. Oh, unaona mimi leo ndio nilikuja hapa saa 12, hebu angalia ile pesa nimemtengenezea, hebu ona ile pesa namtengenezea, na yeye ako hapo tu, yeye hata hana shughuli, yeye ni simu tu anapokea hapo. Angalia mimi ndio namtengenezea pesa. Unasema leo hata sitashughulika, hata customers unaongelesha vibaya, kwa sababu wewe unaona ni mtu unafanyia kazi. Mpendwa uliye ndani ya Kristo, sikia sauti ya Mungu. Ukitaka kuona baraka ya Mungu, fanya kile unachokifanya ni kana kwamba ni Mungu unatumikia. Obey those who are over you. Everybody, and listen to me. Kila mtu ambaye Mungu atainua, kuna mtu ambaye yuko juu yako. I am not the most senior person in my ministry. I have people who are above me. I can be a bishop. I can be called any other name. I can be called a pastor, a pastor. Lakini juu yangu kuna watu ambao lazima niwaheshimu. I have a presiding bishop over me. I have a secretariat over me. I have people who I honor. I have a people who I submit to. Kila mmoja wetu katika dunia hii, you must have somebody you are submitting to. Nisikie mpendwa, nikuambie, you must have somebody in this life. Kama Mungu atakusaidia, kama Mungu atakuinua, lazima uwe umepita mtihani wa submission. Lazima uwe umepita mtihani wa kukaa chini ya mamlaka. Kumbuka yule centurion ambaye Yesu anaenda kuponya mtu wake, na alitumana akiwa kwa barabara, akasema, endeni mwambie Yesu ya kwamba hana haja ya kuja kwa nyumba yangu, hakuna haja ya kuja hapa. I am also a man under authority. Remember, this man is a commander of a continent of the battalion of the Roman soldiers. Anasema hivi, wanasoja wanakimbia, lakini anasema pia mimi niko chini ya mamlaka. Nasema Yesu, ninajua you have spiritual authority. Just as I said to my soldiers, go and they go. You have an authority in the spiritual realm. You can command these spirits to go and they shall go. Mpendwa, nataka nikuambie, ukitaka kuinuliwa na Mungu, jua kunyenyekea chini ya mamlaka. Yesu alisema kama hauwezi kuwa mwaminifu na vitu za mtu, ni nani atawahi kukupatia za kwako? Oh my Father, my God. Kama hauwezi kuwa mwaminifu kwa mali ya mtu, ni nani atawahi kukupatia za kwako? Yaani kila siku ni hasara kwa ofisi, kila siku kwa hoteli ndanda unayofanya kazi ni hasara, yaani ni hasara. Nilisema siku ingine, kuna watu wanaajiriwa kwa hoteli, we ukitaka kunywa chai unaosha kikombe na chai, yaani unachota chai kwa sufuria ndio unaosha nayo kikombe unamwaga. Nisikie, sahau kuwahi kuwa na yako, sahau. Yani you don't care about anything. Zikivunjika unasema kazi yangu ni kuripoti. You don't care about anything. Unga ikimwagika you don't really mind. Kompyuta ikiharibika kwa ofisi, kazi yako ni kusema wameharibu, imeharibika, hata imejam. Listen to me. If you cannot be faithful with other people's things, forget about your things. God is not unjust. And God is never mocked. Mpendwa, ukitaka kuona baraka zaidi ya mshahara wako, ukitaka kuishi Maisha mpaka watu wakuulizange, kwani umeajiriwa pesa ngapi? Kwa sababu wanajua mahali unafanyia kazi, wanajua ofisi ile unafanyia kazi, wanajua hakuna pesa nyingi, lakini vile wanavyokuona ukikaa, wanakuona ukiwa maisha ya juu, wanashindwa ni nini. Inaitwa baraka ya Mungu, inaitwa kubarikiwa na Mungu. Unaweza enda mahali ndanda, kwa sababu haujakuwa mwaminifu, unatoka saluni saa hii. Kwanza saa hii kunanyesha, wengine unaenda salon unatengenezewa nywele inakula 2,500. Ndio huyo wewe, ndiye huyo wewe, unaenda nyumbani. All over Sunday mvua inakuja bila report. Ile nywele umetoka salon inanyeshewa, kesho inabidi urudi tena, elfu zingi mbili zingi nne mbili shwe zinaenda, unashindwa kunaendaje? Kuwa mwaminifu. Mungu alinde pesa ulizo nazo. Kuwa mwaminifu. Mungu alinde hicho kidogo uko nacho. Kuwa mwaminifu. Mwingine unanunua nguo, siku ya kwanza unaivaa mpaka unatishia maisha ya kila mtu. Mahali utaienda uiweke kwa nyumba, unakuta imetobolewa shimo tatu na panya, mahali hata kushona hauwezi. Kuwa mwaminifu. Pengine hizo pesa ulichukua kwa drawer, pengine hizo pesa ulindanganyana, ukaenda ukasema ninatokea mbotiki na kangua hapa leo ataniona. Hey, wekelea pasi hivi, kanaenda na pasi yote. Unaanza kusema hey, mapepo. Hakuna mapepo hapo ndanda, mashetani. Hata niliona mende kwa nyumba hiyo siku, hata niliona nini. Hii ni maroho inatumwa kutoka kuzimu. Unaanza kusema I bind you Satan. Mahali shetani amekaa kwa kiti anazunguka na kiti namna hii, anashindwa, unanibind mimi nimetokea wapi? Umekosa kuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Sasa mtu mwingine aliniambia mara nyingi shetani hata ujitetea kwa Mungu, anamwambia Mungu, hebu ona sasa kule mimi nimefungwa na hata sikuwa huko Mungu. Angalia, Wakristo leo ni kila siku pepo, shindwa, shetani, shetani ya umasikini, shindwa, shetani ya kukosa kazi, shindwa. Wakati ulikuwa kwa kazi, how faithful were you? Hey, pastor, niwekelee mikono na miguu, ninahitaji kazi, shindwa pepo, shindwa shaitani. Hapana. Wakati ulikuwa kwa hiyo kazi, how faithful were you? Ulikuwa inaifanya kwa nguvu gani? Ulikuwa unaifanya kwa uwezo gani? Ulikuwa umejitolea kiasi gani? How happy were you there? What value did you add in that work? Uliongeza faida gani? Hiyo miaka yote ulikuwa hapo, uliongeza faida gani? My Father, my God, I want you before you come for prayer, uniambie pastor, niombee nipate kazi. Uniambie why did you leave the other one? Were you a liability? Were you a burden? Mpaka watu wakaona an opportunity. I pray for you today in the name of Jesus. I have worked personally with the people. Nimefanya kazi na watu as a person ambao wakiondoka kwa institution unasikia something has happened. Yani kuna kitu kinafanyika mpaka unasema if ever you come back to Nanyuki, please don't look for another place to go and work. If ever you come back to Nanyuki, come. This place will be open for you. Lakini kuna watu ambao wakiondoka unasema haleluya, Mungu umenisaidia leo, umenipigania vita zote. Haleluya. How faithful are you? How do you give yourself to that work? How do you give yourself to work? Maana maandiko inasema asiyefanya kazi asifanye nini? Asikule. How faithful are you? Do you work? Tunataka kanisani tuje tuambie pokea, receive. Deuteronomy chapter 8 verse number 18. The Bible says, I will bless the work of your hands so that I may establish the covenant that I made with your father Abraham. The establishment of the covenant of wealth is in work. The establishment of the covenant of salvation is in the blood of Jesus. Please let us know these things. The establishment of the covenant of healing is in having faith in God.
The establishment of prosperity haiko katika kununua kufuli, kufanya mazingaombwe na vifagio na mazingaombwe. You do all these things and you remain poor. Kwa sababu gani? The covenant of wealth, the covenant of riches, the covenant of good life is sealed by work. Kazi. Hey, kazi. Lazima tufanye kazi. Mtu alipoumbwa, kitu ya kwanza kupewa afanye ilikuwa kazi. Sio mke alipewa wa kwanza, sio mke alipewa akiwa wa kwanza, sio mtoto alipewa akiwa wa kwanza. Kitu cha kwanza cha Adam kupewa ni kazi ya kufanya. Adam, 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 unafanya kazi gani wewe? Oh, unasema hey, hata huyu mama hawezi nyenyekea, hawezi nitii. Unafanya kazi gani? What are you doing with your hands? God bless the work of my hands should be our prayer. Every time I pray for my people who come to church as we live on Sunday, na waombea ya kwamba wiki hii Mungu abariki kazi ya mikono yenu. Ni kwa sababu watu wanapobarikiwa kazi wanapata pesa. And the money answers all things. Please render that service. The Bible says usifanye kazi kwa sababu kuna mtu anakuangalia. That is called eye service. The Bible commands us. It is not a request, but the Bible commands us. I have received applications wakati watu wanatafuta kazi. One of the greatest statement inaandikwa pale, I am ready to work under minimal or no supervision. Hey, I am self-motivated. I work under minimal or no supervision. Goja mtu afike kazi, goja aingie, goja afike job without supervision. Listen to me. Maandiko inakuambia ndanda, maandiko inakuambia my brother, render that service with goodwill. Fanya hiyo kazi unaoifanya, kama kuna kitu itatokea, iwe ya kwamba ni wewe unaaminika. Do it not as unto men, but unto God. Let me finish with the masters with a few minutes that are ahead of me. Oh my God. Knowing that whatever good thing each one does, we will receive back from the Lord. Nisikie mpendwa, ile siku utaanza kufanya kazi ukiangalia mshahara wa Mungu, yaani ukiangalia mshahara kulipwa na Mungu, ile ambayo mtoto unasikia asikii vizuri, unaambia Mungu, kumbuka kazi ninayoenda kufanya kwa kampuni leo, usiache Mungu nikashinde hospitali, ponya huyu mtoto kwa sababu niko na kazi sijamalizia kwa ofisi. Ni wangapi hata kitu kidogo leo, yaani ukisikia tu ka uchungu, kazi yako ni kupiga simu, oh boss, naona kama leo sita make. Okay. And you are waiting for the blessing of the Lord. I pray for you in the name of Jesus. Do what you do as unto the Lord. And verse number 9, the Bible says, with a few minutes at the end of me, you masters do the same. Nyinyi ambao mmeajiri watu, wewe ndiye nazungumzia. Uko na msichana unaita msichana kule nyumbani kwa nyumba, uko na mtu umeajiri hapo, anakufanyia kazi. Maandiko haijakuacha nje ati kazi yako ni kuwa master na kusema. Listen to me. The Bible says you masters show goodwill toward those who work for you. Give up threatening and abusive ones. Give up threatening. Wacha kutukana watu kwa sababu wanakufanyia kazi. Halafu Jumapili ni wewe unatangaza matangazo kanisani. Mungu anakuangalia hivi anasema, wale uliodhulumu, wale ulioita majina, wale ambao umeita majina machafu, they are also my creation. Ni viumbe zangu nilizoumba. The fact that God has not has given you, my brother, that work does not make you better than anyone else. The fact that God has favored you, ya kwamba leo uko na kampuni haijakupatia mioyo miwili. Hiyo kampuni haijakupatia masikio matatu, haijakupatia anything beyond what those who work for you have.
I'm saying this from a point of a man who are people we work with, many of them. But I want to say, haya maandiko nikiyasoma inanichoma, inafanya nifikirie, how am I treating the people we work with? Maandiko inasema usitumie maneno ya matusi kwa watu ambao wanaokufanyia kazi. Ongea na wao ukijua ya kwamba their master is also your master. That is what the Bible has said. Don't threaten them. Don't abuse them. Knowing that both their true master and yours is in heaven. You report to the same God. You are all under the same God. Yule Mungu anawafanya waamke, ndiye anakufanya pia uamke. Anaweza sema kesho usiamke, maana Mungu ni yule yule. Na maandiko inasema, regardless of your other status, our master is one. Regardless of who you are, unaweza kuitwa CEO, unaweza kuitwa manager, unaweza kuitwa procurement manager, unaweza kuitwa human resource manager, na kuna watu wako chini yako. Listen to me, my brother, my sister. Kama utasimama kwa nyumba ya Mungu, kama utasema mimi namtumikia Mungu, it matters how you treat the people who work for you. It matters a lot. It matters how you treat the people. Wacha kuwa mzuri kanisani, lakini kule kazini hakuna mtu, watu wakikuona wanapotea. There is a difference between respect and fear. We are not to be feared by people. People shouldn't be respecting us. In the mighty name of Jesus. Na nakuombea mpendwa. The Bible says, let me close with this, some of these chapters or verses ambazo zinakuwa ngumu sana kwa watu kusoma. Look at the Bible in James chapter 5. I'm talking to employers now. I have some people working around me. Maandiko haya ndiyo inaweza kunifanya nikose kufanya kile ambacho nilitaka kufanya kwa sababu kuna mtu ambaye hajalipwa. Nisikie mtu wa Mungu, una biashara kubwa, una kampuni kubwa, lakini haukuli ulale, hauwezi meza kitu. Unaenda zile pesa nyingi unatengeneza ni watu wanazikula. Unaangalia watu wakikula vitu vizuri na macho. Look at James chapter number 5, nimalizie hapa. Oh my God. Come quickly now, you rich who lack the true faith and hold and misuse your resources. Weep and hope. Let us jump because of time. Verse number 4. Verse number 4. Verse 3. Your gold and your silver are corroded. Their corrosion will be a witness against you and will consume your flesh like a fire. You have stored up your treasure in the last days when it will do you no good. Unaweka pesa kwa benki lakini hazikusaidii. Hii inaweza kuwa injili si ya kiroho sana, lakini nataka nikuambie ndugu yangu, maandiko inasema unaweza kuweka vitu nyingi, unaweza kuweka pesa mingi ambazo hazikusaidii. Kwa sababu gani? Jibu liko mstari wa 4. Listen to me. Inasema, look, the wages, mishahara, the wages that you have fraudulently withheld from the laborers who have mowed your fields are crying out against you for vengeance. And the cries of the harvesters have come to the ears of the Lord of Sabaoth. Mishahara ya watu waliokufanyia kazi. Wacha nimalizie na hii. Mishahara ya watu waliokulimia shamba, mishahara ya watu waliokufanyia kazi na kwa ujanja ukakataa nayo. Ulitumia mbinu zote, yaani ndanda ni glass, ni glass tu alivunja kwa hoteli, na unajua glass ni ya shilingi 150. Ukamwambia mshahara wako umesimamia damages Na unaweka damages. Na mzee, mama, unajua ni glass ya shilingi 150 alivunja. Maandiko inasema pesa ulizobaki nazo, mshahara uliobaki nao, unalia mbele za Mungu kinyume chako. Ndio sababu maandiko imesema you have hoarded a lot. Umeweka pesa nyingi lakini hazikusaidii kwa sababu ya mshahara wa mtu aliyelima shamba yako, aliyekufanyia kazi, na ukatumia mbinu zote za kukosa kumlipa. Si umkate grass, si ukate mshahara wake 150, mpatie pesa yake brother. Alafu Jumapili utakuwa na haki ya kusimama madhabahuni pa Jehova. Nasema hii maana tutaonana tena Sunday. Nikisema maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi 50, what right have you, O wicked, to stand on the altars of God? Wakati ambao kuna watu wameketi pale wanalia kwa sababu ya mishahara yao, wanalia kwa sababu ulichukua pesa ya kampuni yote, mama baba, ukaenda Dubai. Unaporudi unarudi kuwapatia story. Oh, unajua, I have been on a trip, I have been on a trip, and so I have come back and I understand there is no money in the company. God of heaven. Wao wako na watoto wa kulisha, wako na nyumba za kulipa. Nisikie muajiri, nikuambie, pesa ulizokataa nazo za watu zinalia kinyume chako kulingana na maandiko mbele zake Mungu. Nimalizie hapo nikisema Mungu wa mbinguni awabariki, na nimalizie tena na tena nikuambia vile unavyokaa na watu kabla hujasimama kanisani kusema umeokoka, kabla hujasimama kufanya matangazo, kabla hujaimba kwa kwaya, kabla hujaimba praise and worship, jua ya kwamba vile uhusiano wako na watu katika dunia hii, it matters a lot before God. May God bless you, God keep you, God protect you, and God be with you till we meet on Sunday morning. Katika jina la Bwana na kuombea mpendwa msikilizaji, mahali unafanyia kazi, hiyo kazi iwe ya baraka kwa maisha yako na watoto wako. Na wewe ambao Mungu amekuneemesha, kuna watu ambao wanakufanyia kazi, treat them with respect, with honor, and God will continue to bless you. May God keep you, God be with you. We meet on Sunday in Jesus' name. Amen.